Kwingineko kaunti 40 ni kwamba wakazi wa Budalangi huko Busia na kaunti jirani ya Siaya na nchi jirani ya Uganda wameshabikia kuboreshwa kwa huduma katika hospitali ya Port Victoria baada ya muda mrefu wa mahangaiko, lakini sasa mambo yamebadilika kama anavyotuarifu mwandishi wetu Jane Jerotich.
Hospitali ya Port Victoria viungani mwa mji wa Busia imepata sura mpya baada ya muda mrefu wa kutelekezwa. Hii ni miongoni mwa hospitali zinazohudumia idadi kubwa ya wagonjwa katika kaunti ya Busia, wakiwemo wanaotoka nchini Uganda. Kuboreshwa kwa chumba cha kina mama kujifungulia kumechochea kuongezeka kwa idadi ya kina mama wanaotoka nchi jirani ya Uganda kutafuta matibabu hapa.
Nimekuja kwa hii hosi kujifungua, alafu matibabu ya hii hospitali iko sawa, iko sawa kabisa, hadi usafi iko juu. Na ningependa kuambia wamama wenye huwa wanajifungua kwa boma, msiendelee kujifungua kwa boma, kujeni hosi.
Saa hii tunaona saa hii madaktari wanafanya kazi vizuri, hatuna shida yoyote hapa Port Victoria. Namshukuru sana kwa kazi ambayo ametufanyia. Napata huduma, chanjo, watoto wanapata.
Amefanya hospitali inang'ara, tunamshukuru. Ameleta watoto wachanjwe, tunamshukuru. Kila kitu iko, hata x-ray, tunamshukuru.
Christine Aseyo ambaye ni muuguzi mkuu katika hospitali hii anasema kuwa kuboreshwa kwa huduma hospitalini humo kumepunguza vifo vya wanawake wakijifungua.
Wamama waliokuwa bado wanazaa nyumbani wameweza kupunguza hiyo hulka ya kujifungua nyumbani. Pia kando na hivyo, Port Victoria iko katika boda, kwa hivyo wale wamama kutoka Busia County lakini wanaishi kule baharini, tumeona kumekuwa na muongezeko wao kuja kujifungua hospitali.
Nimejifungua vizuri, namshukuru Mungu. Ukijifungua wanakulisha vizuri, usafi pia iko juu, yani una feel tu uko comfortable.
Idadi ya wamama kuzalia hospitali ama kupata huduma hapa hospitali imeongezeka kwa sababu kuna wale watu ambao tunaitanga madaktari wa vijiji ambao wanasaidia wanapoona mama yoyote mwenye ako mjamzito na kwa mapema ana encourage, anawaleta hapa. Hata idadi ya mama kuzalia hapa imeongezeka, idadi ya watoto kuchanjwa, kupata chanjo hapa imeongezeka kwa sababu hospitali imeongezwa, imepandishwa cheo.
Wagonjwa wanairai idara ya afya kuhakikisha kuwa dawa zinaongezwa katika hospitali hiyo ili kukimu mahitaji ya wagonjwa wengi.
Tunataka tuongeze madawa zingine ili watu wapate huduma mzuri.
Idadi ya wagonjwa tunaowahudumia imeongezeka, na pia hiyo inaonyeshana kwa ile collections tunazofanya. For the last 2 years imepata kuimarika kwa kiwango kikubwa.
Na tumeanza kuona namba ya wagonjwa wa shida za macho wakiongezeka. Hapo awali walikuwa wanalazimika kwenda Busia County Referral Hospital, lakini kwa kushirikiana na Fred Hollows na County Government ya Busia wameweza kutufadhili na wakaweza kutununulia machines na tumeanza kuona wagonjwa hapa katika hospitali yetu hii.
Licha ya mabadiliko hayo, serikali ya kaunti ya Busia imehimizwa kuongeza idadi ya wahudumu wa afya hospitalini humo kwani idadi ya wagonjwa imeongezeka.
Wangekuwa na uwezo ya kuandika wafanyakazi wengi sana sana wahudumu, wangefanya hivi ili huduma izidi kuboreka zaidi. Hiyo tu ndio ujumbe, lakini zaidi ya yote nawapa hongera kwa saizi.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.
Kutoka Busia tuelekee.